Bwana, kama unakumbuka klabu ya Young Africans walicheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na timu inajulikana kama FAR Rabat kutoka nchini Morocco. Na katika mechi nyingine ambayo timu hii ilicheza nyumbani dhidi ya Al Ahly, kulitokea vurugu nyingi sana katika mchezo ule, jambo ambalo watu wakasema kwamba huenda timu hii ikapigwa fine au ikafungiwa kuingiza mashabiki kutokana na vurugu ambazo walikuwa wamezifanya. Sasa tayari CAF wameshafanya maamuzi yao na yapo kama ifuatavyo. Sasa tutazame CAF wametoa maamuzi gani. Shirikisho la soka Afrika CAF limethibitisha kuifungia klabu ya AS FAR Rabat kucheza bila mashabiki kwenye mechi zake mbili za nyumbani za ligi ya mabingwa Afrika kufuatia matukio yasiyo ya kimichezo yaliyofanywa na mashabiki kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Klabu hiyo nchini Morocco imetozwa jumla ya kiasi cha shilingi 100,000 sawa na shilingi milioni 247 kwa makosa mbalimbali ikiwamo matumizi ya mwanga, kutupa chupa za maji, waokota mipira kwa kuficha mipira ya mechi kimakusudi, kurusha kitu chenye ncha kali uwanjani, huku AS FAR Rabat wakipewa siku 60 kulipa faini hiyo. Mechi mbili za nyumbani za CAF Champions League ambazo klabu hiyo itakosa mashabiki wake ni mechi dhidi ya JS Kabylie ya Algeria itakayopigwa Januari 30, 2026 na mechi kati ya miamba ya Tanzania Young Africans Sports Club itakayopigwa Februari 26. Bwana, hiyo ndio taarifa kutoka shirikisho la soka la Afrika CAF la kuifungia timu ya AS FAR Rabat kuingiza mashabiki. So na hii ni tuseme ni wanasema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Young Africans huko na wanachinja tu kwamba wamepata mseleleko kwamba wanacheza bila mashabiki, so kutakuwa na pressure kubwa sana. Kumbuka katika mechi ya kwanza Young Africans waliwachapa kule katika uwanja wa Amani Complex, goli la Prince Mpumelelo Dube likawezesha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu katika kundi ambalo Young Africans wapo. Sasa hiyo ndio adhabu ambayo wameipata, mechi mbili bila mashabiki na faini ya dola za Kimarekani 100,000 sawa na milioni 247 za Kitanzania. Kumbuka kusubscribe kwa taarifa nyingine zote kali ambazo mimi ndio wanazipata na zileta kwako.